Amani zimfikie mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ama wanasema lisanul hali yantiq, mazingira tu yenyewe yanajionyesha kwamba tupo katika hadhara tukufu ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na mimi labda nianze baada ya hizo shukurani, kwanza niwapongeze wazazi kwa kufanikisha kwa namna moja au nyingine hadhara hii. Tunayajua maisha ya namna yalivyobadilika kidogo, lakini watu wakajikakamua wakajinyima ili kufanikisha jambo hili la kheri. Allah atawalipa kila la kheri katika vile walivyovitoa. Lakini pia pongezi nyingine zimwendee mwalimu wetu Sheikh Yasin kwa kufanya kazi kubwa leo. Tangu kwenye majira ya saa 5 saa 6 tulikuwa mbali kidogo, lakini tulikuwa tunasikia mada mbalimbali wakitoa watoto. Kwa kweli amefanya kazi kubwa, na bahati yupo yeye na hisi na msaidizi wake mmoja, kama wapo wengine basi ahlan wa sahlan. Kwa hiyo naye amefanya kazi kubwa, na katika zama zetu hizi kazi ya kukaa na watoto hawa na kuwalea ni kazi kubwa, kwa sababu kaa wewe utafakari, ikiwa mtu anayejenga ukuta au wanaosimamisha ukuta ni watu 1000, lakini anayekuja kubomoa ni mtu mmoja, bila shaka huyu mtu mmoja anaweza kuharibu kazi yote iliyofanywa na watu 1000. Sasa leo ipo kinyume chake, wabomoaji ni 1000, mjengaji ni mmoja. Unadhani hali hiyo ya ukuta itasimama vipi? Isipokuwa kwa taufiki yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ma TV yanabomoa watoto hawa, lakini pia music mbalimbali inabomoa watoto hawa, na mazingira kwa ujumla wake yamebadilika. Watoto hawa wanaitwa watoto wa siku hizi. Yaani ukisikia watoto wa siku hizi maana yake tofauti na waliokuwa zamani, wana mambo mengi sana. Sasa ukamkuta mwalimu amekaa nao anawahifadhisha maneno ya Allah, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika huyu mwalimu anafanya jambo kubwa na anatakiwa athaminiwe, kinyume na sisi ambavyo tunawachukulia maustadhi wengi wanaowafundisha watoto wetu Qur'ani, tunaona hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo ndio tunawapelekea watoto hawa, na ndio maana unaweza ukakuta baadhi ya watu wala hawaheshimu madrasa na walimu wake, kiasi kwamba mtoto huyo huyo akiwa anasoma shule, mzazi akitaka kwenda kumtoa mtoto wake shuleni atakwenda kwa nidhamu zote, lakini mzazi huyo huyo akiwa ana safari na mtoto wake, lakini mtoto yupo madrasa, anamwambia tu usiende wala nini, alafu nione huyo mwalimu akuchape, atanijua mimi nani. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo fulani la kuheshimu madarisi zetu, lakini walimu wanaowafundisha watoto wetu Qur'ani wanafanya jambo kubwa, lakini pia wanafanya jambo la kheri. Bwana Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu katika watu wote ni yule ambaye anajifunza Qur'ani alafu anawafundisha wengine. Kwa hiyo natumia fursa hii kumpongeza mwalimu wetu Sheikh Yasini kwa kutulelea watoto wetu, na Mwenyezi Mungu inshallah atamthibitisha katika kheri. Lakini kubwa tunakumbushana katika zama zetu hizi, zama ambazo kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na jambo baya ambalo tukiacha kulisema hili itakuwa ni mtihani. Hivi sasa kuna kampeni kubwa sana duniani za kuhamasisha mambo ya kaumu Lut, mambo ya liwatu. Ni kampeni kubwa sana inafanyika kilimwengu, Na target yao wanataka mpaka 2030 kila nyumba moja katika nyumba zote ambazo tunaziona apatikane mtoto mmoja wa kiume ambaye atakuwa shoga. Ni mikakati hii inapangwa na maadui, na mikakati yao ni ya muda mrefu, wana plani za muda mrefu na za muda mfupi. Nilikuwa nasoma taarifa moja ambayo ni oda maalum, shule zote za sekondari na za msingi wanazotumia curriculum ya UK, United of Kingdom, mtaala wa Kiingereza, ifikapo mwezi wa 9 lazima katika masomo yao watoto wafundishwe namna ya faida inayopatikana katika ndoa ya jinsia moja. Sasa ni mikakati inapangwa. Bahati nzuri serikali yetu imezuia hivyo vitabu, lakini vilishaletwa, imezuia kwa ajili ya kuwanusuru hawa watoto. Lakini sisi wengine ni walimu, tunafundisha huku mashuleni, tunakutana na changamoto nyingi za mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Kuna shule moja naistiri jina ya msingi, wamekamatwa watoto takribani 7 au 8, wamekamatwa chooni na mkuu wa shule. Watoto wa darasa la 3 na la 5 wamekutwa wakiwa wanafanya hayo mambo yaliyohapo. Kwa hiyo ni mchakato, na target ilikuwa tangu 2020 wakaona wasogeze hadi 2030. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaambia wazazi na walimu na watu wazima sote tuliokuwepo hapa, tuwe makini na malezi ya watoto wetu katika zama hizi ngumu. Ukifanya maskhara unaweza ukakuta baada ya muda fulani mtoto wako anakuwa sio riziki. Na katika mkakati huo, tukio moja la aibu lilimtokea mmoja katika mabwana fulani alikuwa anafanya kazi ya security, ulinzi. Aliajiriwa katika kampuni moja ya ulinzi, lakini katika kule kuajiriwa akawa analinda nyumba ya bwana mmoja mwenye pesa zake, tena mzungu. Yule mzungu akamwekea pesa nyingi yule bwana. Kwa wingi wa zile pesa katika eneo letu hili unaweza ukanunua nyumba takriban 15 mpaka 20. Alipowekewa pesa yule bwana akaambiwa kuna kazi nataka niitoe nimpe mtu, nitafutie kijana anaiweza, au hata kama wewe ukiiweza sawa. Yule bwana akataka kujua ni kazi gani. Yule mzungu wala hakuona haya, kaambia kazi yenyewe nataka uwe mke wangu. Yule bwana akiangalia hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, akijifikiria, anakaa nyumba ya kupanga, anadaiwa, watoto hali ngumu, chakula chenyewe wanapata kwa tabu. Yule bwana bahati mbaya akaingiwa na tamaa ya pesa. Waswahili wana msemo wao, tamaa mbele, mauti nyuma. Kwa hiyo akaingiwa na tamaa, akasahau kwamba anaharibu sifa zake. Yule bwana akakubali, na hivi tunavyoongea amepelekwa Ulaya, na huyo bwana ashamuoa, yupo hivyo, ametelekeza familia yake na ameacha kila kitu chake huko. Sasa maisha haya tuliokuwa nayo, wanalengwa sana watoto. Kule baharini wavuvi wanajua msemo huu, wavuvi wanaujua sana msemo huu. Wavuvi baharini kule huwa wanavua katika aina mbili. Wanapokwenda kuvua pweza au ngisi, wanavuliwa baada ya maji kuondoka, kwa sababu wale wanaishi kwenye mashimo. Sasa siku moja pweza alimwambia ngisi, aambia bwana, unaona samaki wenzetu wanavuliwa kwa utaratibu, kwa wavu na nini, lakini sisi tukitaka kuvuliwa lazima waje na mishale watu chome chome, manake sisi ndio tusiotakiwa. Kwa hiyo wanasema pweza alimwambia ngisi, tuondoke, tusiotakiwa ni sisi. Sasa katika msemo huo ukiuleta katika maana ya kikwetu sisi, wanaolengwa katika mambo ya ushoga ni watoto wa Kiislamu, ndio wanaokusudiwa. Kwa hiyo bila ya kusimama imara na kuwaonesha watoto madhara ya jambo hilo, Unaweza ukakuta baada ya miaka kadhaa huko watu wakaja kubadilika wakawa ni watu wa ajabu ajabu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini katika malezi ya watoto wetu. Vita ni vikali vikali mno, na wanaolengwa ni watoto wa Kiislamu, na zinavyoonekana familia zetu kutokana na unyonge wa maisha, uchache wa vipato, ni rahisi mtu akiwekewa pesa na yeye akaingia katika tamaa ya namna hiyo. Na mitaani humu watoto wengi sana wanaingizwa katika michezo hiyo ya liwatu. Sasa najua nyinyi Waislamu wote mnajua mtu akiwa na josho la wajibu la janaba, namna ya kujitoharisha kuna nia yake, na waitu taharatu minal janaba. Akiwa katika haidh anajua namna ya kujitoharisha, na waitu taharatu minal haidh. Akiwa katika nifasi hakadha, na waitu taharatu minan nifasi. Sasa mtu akifanya liwati ananuiaje ili atoharike? Hakuna nia. Sasa kama hakuna nia, maana yake hata akioga maji ya dunia nzima hawezi kuwa tahara, na ndio maana hukumu yake ikaja moja tu, kuuawa. Kwa hiyo mimi natumia fursa hii kukwambieni ndugu zangu katika imani, tusimame imara katika malezi ya watoto wetu. Lakini ukawa unaangalia pesa pasi na kuangalia hiyo pesa unaipataje, utaitumia kwa muda mfupi, lakini madhara yake ni makubwa katika dunia hii na akhera. Unaposikia huko Syria, Uturuki, matetemeko ya ardhi na watu wengi wamekufa, na tetemeko lile limetokea kwa sekunde 45 tu, lakini watu wamekufa, mamilioni ya watu hawana makazi, na wengine wapo hospitalini majeruhi, hali zao mbaya. Uturuki ile, nimalizie hapa. Mimi moja katika sehemu zangu nazopitia pitia ni mjumbe katika bodi moja ya shule. Tulikuwa tunapokea ripoti fulani pale, kuna binti mmoja anasoma form 2 na mwingine anasoma form 3. Wamekamatwa wale mabinti, hawaendi shule, na katika taratibu za kishule kama mwanafunzi hahudhurii shuleni siku 90 amejifukuzisha shule mwenyewe. Sasa walifuatiliwa wale na walimu wa nidhamu na walimu wa taaluma, wakakutwa wale mabinti, kuna danguro moja maeneo ya Sinza huko, wamekutwa huko, tena ni mabinti wa Kiislamu, wamekutwa huko wanapewa mazoezi ya kufundishwa ukahaba wa kimataifa, ili wakiqualify pale wapelekwe Uturuki. Sio ile Uturuki mnayoiona katika Ottomani, sio ile Uturuki ya sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo mtu akiqualify anapelekwa huko ili akawe kahaba wa kimataifa ambaye anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote katika hali yoyote ile. Sasa unapokuta matetemeko ya ardhi, misukosuko, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba maasi ni mengi sana, na katika madhambi yanayopigiwa chapuo katika zama zetu hizi ni haya madhambi ya liwati. Kwa hiyo tuwe makini katika usimamizi wa malezi ya watoto wetu. Mimi nazungumza hivi kama mzazi, kama mwalimu, kama mlezi, na tunapita huko tunakutana na matukio mengi mengi ya aibu, na ni mikakati inapangwa, wanaolengwa ni watoto hao. Nimalizie mazungumzo hayo kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alimu auladukum, wafundisheni watoto wenu, fa innahum khuliqu min ghairi zamanikum, hawa watoto wamezaliwa katika zama zisizokuwa zenu. Zama zile ilikuwa ni aibu kabisa haonekane mtoto wa kiume ana mambo ya kike kike, lakini zama hizi ni fahari katika familia. Sasa alhamdulillah, mtu anashukuru katika familia yake kuna mtoto mmoja amekuwa shoge, yaani mtu anaona ni jambo la kawaida. Zama hizi zimebadilika. Bwana Mtume anatuambia tuwafundishe watoto wetu na tuwalee, kwa sababu wamezaliwa zama zisizokuwa zao. Yaani zama hizi tofauti na zile ambazo mzee Kitumbo hapa anazaliwa. Kipindi mzee Kitumbo akiwa katika hali ya utoto ni tofauti sana na kipindi hiki.
Kipindi chao hata umeme inawezekana ilikuwa tabu, simu hakuna, TV hakuna, lakini zama hizi kuna mambo yote. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kusimamia malezi ya watoto. La mwisho, mbele yetu tuna Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Ramadhani inakuja, ni katika mwezi ambao tumewajibishwa kufunga kama Waislamu. Ni aibu Muislamu ukawa unaishi wala huna mpango wa kuifunga Ramadhani, ni aibu kubwa. Alafu ukaona ni jambo la kawaida. Na namna mambo yalivyobadilika, zamani ilikuwa mtu akila mchana Ramadhani anaona haya na watu wanamzomea, wanamwita kobe la mchana. Lakini sasa hivi mtu anakula wala haya hana, anaona kawaida. Ukimuuliza anasema mimi sijui nini nini, mwenyewe anajiona msela, anajiona mjanja, kumbe ni kuhadaika tu na pumzi za muda mfupi katika dunia. Kwa mimi natumia fursa hii kukuhamasisheni ndugu zangu katika imani. Inatujia Ramadhani, kwa yule ambaye Mungu atamwafikisha kuifikia Ramadhani afunge kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah jalla fi'ala, na atapata jaza yake kwa Allah, kwa sababu kufunga kuna malipo makubwa hayajui yoyote zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kusema hapo mengi, muda si rafiki. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kuyasikia maneno yake na kuyafanyia kazi. Alkamalu lillah wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf, napenda kuita Nabii Yusuf. Inshallah Sheikh Yusuf katukumbusha vizuri sana. Vijana hamna kuzungumza. Sasa mlango wa tatu ajiandae. Tena mwanafamilia wa mzee Kitumbo ndio mlango wa tatu hapa. Sasa.